Tumekutana hapa leo kwa jambo dogo lakini muhimu. Dogo lakini muhimu kwa sababu tumekuja kutambua kazi kubwa iliyofanywa na timu yetu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, ambao karibuni wamepata ushindi, nadhani tarehe 28 mwezi wa 10, sio? Wamepata ushindi, wamefanya vizuri, wamefuzu kucheza WAFCON. Ni AFCON ya wanawake, kwa hiyo inaitwa WAFCON. Wameshinda kucheza WAFCON itakayofanyika mwezi Machi kule Morocco, hapa Afrika. Ni mfululizo, wamecheza iliyopita, wanakuja kucheza na hii. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, tunawapongeza sana Twiga Stars kwa kufuzu kucheza WAFCON mwaka 2026 mwezi Machi. Tunawapongeza TFF kwa malezi mazuri ya timu hii. Huko tulikotoka ilianza kujengeka kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wanaume peke yake. Lakini sasa tumeanza kubadilisha shilingi. Sasa shilingi inaanza kuonekana kwa pande zote mbili, kwa wanawake na kwa wanaume. Na bahati nzuri timu yetu ya wanawake inapata mafanikio ya kasi zaidi kuliko timu ya wanaume. Sio kwamba timu ya wanaume inafanya vibaya, hapana, na yenyewe inafanya vizuri, lakini timu ya wanawake Twiga Stars imekuja na gia nzito. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wachezaji wetu, mabinti zetu, mnafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais yuko na nyinyi wakati wote, anafuatilia, alishawaalika Ikulu mkawa naye, aliwapa maneno yake na ametuelekeza sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia BMT tuhakikishe timu hii haishuki. Tuhakikishe timu hii siku zote iko juu na inafanya vizuri, inafanya uwakilishi mzuri wa taifa letu. Kwa hiyo naomba popote mlipo, wakati wowote, mtembee kifua mbele, mkijua kwamba serikali ipo na nyinyi, na nyinyi jukumu lenu ni kuhakikisha sio tu mnacheza vizuri, lakini mnacheza na kufanya ushindani tunaouhitaji ili nchi yetu iendeleze mpango wake wa kutumia michezo kimkakati. Tunataka tutumie michezo kimkakati. Ukisikia kutumia michezo kimkakati sio siasa. Tunataka kupitia michezo tupate watalii kwenye nchi yetu. Tunataka kupitia kwenye michezo tufanye biashara, Watanzania wapate biashara. Lakini tunataka kupitia kwenye michezo nyinyi vijana wetu mpate ajira. Mcheze. Leo hii Masaka yuko Uingereza anacheza. Wapi? Albion sio?
Yuko Albion.
Eh? Brighton, anacheza Brighton. Yes, Brighton. Anacheza Brighton. Tunataka akina Masaka wengi wakacheze nje. Na hii inawezekana. Na dalili kubwa zimeanza kuonekana. Mimi najua wengi mambo yenu mnayafanya kimya kimya, lakini mimi najua zaidi ya nusu ya wachezaji wa Twiga Stars timu za Ulaya na sehemu nyingine za nje ya nchi ya Tanzania zinawahitaji. Sasa hayo sisi ndio malengo yetu. Vijana wetu mpate ajira, mpate hela, na mkipata hela msisahau kuja kujenga nyumbani. Lakini pili, tuvutie watu wengi waje Tanzania. Watakuja watakao kuja kutafuta wachezaji, kutafuta vipaji, watakuja watakao kuja kutembelea hifadhi zetu na maeneo yetu ya vivutio vya utalii, watakuja wanaokuja kufanya biashara, watakuja wanaokuja kufanya uwekezaji. Lakini zaidi ya hapo, tutaitangaza Tanzania yetu kama nchi ya michezo, nchi ya mpira. Kwa hiyo mmebeba dhamana kubwa. Mnapovaa hizo jezi zina bendera ya taifa, manake mmewabeba Watanzania wanawaangalia nyinyi. Sasa Mheshimiwa Rais amenituma kwanza nije niwapongeze. Tunajua hapa katikati tumekuwa na uchaguzi, mambo yalikuwa mengi, hatukupata muda wa kuwapongeza. Lakini pili, amenituma nije niwakabidhi zawadi. Na zawadi ambayo Mheshimiwa Rais ameamua kuitoa kwenu ni shilingi milioni 50. Yaani hiyo ni zawadi kwa sababu tu mmefuzu kwenda kucheza. Mkienda kucheza na WAFCON yenyewe, zawadi nyingine kubwa zaidi itakuja. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu na dada zangu, wengine ni wanangu hapa, maanake mimi na mtoto wa miaka 24, mimi mtu mzima sana. Msinichukulie poa. Maanake nyinyi wengine hapa ni wanangu. Hii zawadi ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa ama fedha ambazo wadau wanachangia, TFF wanatoa kuwachangia nyinyi, hicho ni kitu kimoja, na hicho kisiwapumbaze. Ziko ama yako manufaa makubwa zaidi Ya haya ambayo mnaweza kuyapata kama mtakuwa serious, mfukuzie ndoto zenu kweli kweli. Tumieni fursa ambazo serikali imeziweka, TFF wameziweka, tumieni vizuri. Na bahati nzuri tuna uongozi wa TFF chini ya Rais Wallace Karia na makamu wa rais wake, viongozi wake wa bodi ya ligi na wengine wazuri ambao wana mtazamo mkubwa wa kimataifa. Leo hii Tanzania inashiriki kwenye mikutano mikubwa inayohusu mpira ya bara la Afrika. Rais wetu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, inaitwa EXCOM. Sawa? Hiyo ni fursa kubwa. Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sio mambo madogo, haya ni mambo makubwa ambayo nchi yetu tunapiga hatua. Na msione haya mambo yanakuja mkadhani yamejileta yenyewe. Hapana. Kuna kazi inafanyika na wanaofanya kazi ni pamoja na kiungo chetu muhimu cha TFF kwa upande wa vyama vya kimichezo, lakini baraza letu la michezo BMT. Madam Neema, mimi nakupongeza sana, najua uko chini yangu na kutuma kazi na kusimamia, lakini you are doing a good job. Ungekuwa hufanyi kazi nzuri leo tusingekaa hapa. Tumekaa hapa kwa sababu serikali na TFF tunafanya kazi pamoja na wote tunaona matokeo na tunazungumza pamoja. Basi jamani, Captain yuko hapa? Haya, basi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais naomba nikabidhi fedha hizi shilingi milioni 50. Ilikuwa ni wakabidhi tarehe 28 ya mwezi wa 10 2025, lakini hatukuweza kwa sababu ya matukio ya uchaguzi, na sasa naomba niwakabidhi leo na watakia kila la heri kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Unaweza kusimama hapa na wewe utoe ujumbe wa ziweke tu hapa. Wewe nikusaidie. Haya.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mpaka sasa hivi tuko salama. Cha pili
Subiri kidogo. Haya. Go ahead.
tunashukuru walezi wetu.
Subiri, subiri, subiri kidogo. Najua hawataki nani. Nawajua jamaa zangu hapa. Haya. Haya.
Tunashukuru walezi wetu TFF kwa kutuwezesha mpaka sasa hivi tuko hapa tena. Tunashukuru tena serikali kwa kuweza kutuhamasisha, kutupa hii hela. Hii sisi ni kitu kikubwa kwetu, ni hamasa tosha kwetu. Tutaendelea kufanya vizuri kama Twiga Stars. Tutaendelea kupambana ili tuweze kuzipata hizi nyingi. Ujumbe tunaowapa serikali, tunaomba msichoke, muendelee kututafutia wadhamini ili tuwe bora zaidi. Asanteni.